Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mambo ni je, kuamka ni je? Sasa ni jogoo ya asubuhi ambaye anawika katika muda huu, nikikwambia amka kwa amani, amka kabisa, tuanze tusikilize mambo jinsi inavyokuwa kabisa. Mimi na wewe tuanze kabisa, tutafutishe, tuangalie mambo inakuwa namuna gani hapa mjini Goma. Katika usiku wa leo tumesikia kabisa masasi madogo imepiga ngambo za huku quartier Mapendo, na tumejiuliza ni kitu gani, ni bamwizi wala nini, hmm? Yaani ni kusema ya kwamba mambo inaendelea kuwa mambo kabisa katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Wazalendo wanaendelea kuvaa magunia na kusema ya kwamba ni sherti wapigane ingawaje. Yaani inaonekana ya kwamba wazalendo wanaendelea kabisa kupaza sauti zao na kupiga adui kumshinda bila kukoma. Adui amevunjika moyo kutokupata muji wa Uvira. Donc muji wa Uvira inakuwa kankala kankala. Bravo batoto ya mama kuchunga muji wa Uvira. Muji wa Uvira isingelikuwa kabisa kankala kama Kalemie imekamatiwa, Burundi ingekamatiwa na mahali pengine pote pangekuwa vita, yaani vita ingelikuwa sasa vita ya Pays du Grand Lac, sababu ingeliingia na Burundi, sababu mnajua kama Burundi na Uvira ni pamoja na Red Tabara ile ambayo imekuwa pale ni wahasi wa Burundi ambao wamehasi kwao Burundi na wamekuja kukimbilia katika mashamba za ama mapori za Kongo ili kwamba waje wakatafuta nguvu nyingine nyipya, kama vile munasikia ADF huku ngambo za Ituri wanasema kama inatoka katika nchi ya Uganda na kuya kuua watu Mkongo, lakini ile yote ni M23 yote. Ukisikia Red Tabara, ukisikia Twirwaneho, ile yote iko M23, iko M23. Donc ni kusema ile ADF Red Tabara ni ma M23 ma branche. Alors wakati ambapo wanaona M23 inapigwa, nao wanaanza kusema ya kwamba sisi ni watu wa huku na huku. Yaani ni kusema ya kwamba Red Tabara ni wale ambao wanakuja kusaidia Wanyamurenge, wale ambao wanaitwa Wanyamurenge huku ngambo za Fizi, wale ambao wanaitwa seme njo wa Twirwaneho. Twirwaneho maana yake nini? Aseme wajipiganie, njo jina yao Twirwaneho. Yaani Twirwaneho, Red Tabara, wale wote ni wamoja ambayo wanasema ya kwamba mkitupigania na sisi tutaenda wapigania kule Burundi. Ndio kwa maana nataka niwaambie kwamba hawa bwana bamekufa kichwa. Burundi hawawezi ingia kama kienyeji, hapana. Barundi biko na nguvu tena. Barundi ni watu ambao wanaelewa nchi yao vizuri na wanapenda nchi yao, yaani tangu kumtoto hadi kumtu mzima. Burundi ni watu ambao wanapenda nchi yao. Yaani hawezi kuya tu kienyeji kienyeji tu ingie mu Burundi jinsi unavyotaka, hapana. Burundi inajua vizuri kama Red Tabara iko ile mumilima ya Minembwe na zaidi sana pale Kamanyola. Alafu haiwezi fanya mzaa ya kusema ya kwamba ikale tu iko naangalilia sababu wanasemaka hivi, umpige nyoka ingali mbali haijakusogelea.
Sababu nyoka ikikusogelea hawezi weza kuipiga lijiwe ama fimbo. Itakuwa imekuluma tu. Yaani ni kusema Burundi iko macho katika vita hivi, kwa sababu inajua kabisa kama biko ndani ya hatari ikiwa wanaweza kusinzia na kulala. Bakisinzia na kulala, Uvira imekamatiwa. Iye baba we, nakwambia Burundi inaweza pata paniki. Hii mimi nawaambia ni kweli. Lakini sababu Barundi biko nchonjo, aya, Barundi biko chonjo, banakaa kabisa, mecho iko wazi kuanzia kumtoto hadi kumtu mzima. Wanasema hatuwezi tukaujishe nchi yetu, hatuwezi tukakosea nchi yetu. Wanapenda na wanafundishwa kutumikia nchi yao. Nimeona hata president wao Ndayishimiye anaendaka mshamba na lima. Ushaona president mwenye kuna lima, president nenda lima ma tomate. Enda lima tomate kule kwa wanaita nyanya. Enda lima matomate, analima mihindi, analima comme ça. Burundi inakuwa pays yenye iko bien agricole, donc iko na agriculture, inalima, inakuwa na mlimo. Na Burundi kuna chakula. Burundi kuna mikeke, Burundi kuna ndagara, Burundi kuna matunda. Sa vile orange, maprine, marakucha, ile yote iko Burundi nyingi sana, na maembe sasa njo siseme. Yaani Burundi ni mahali ambapo pamekuwa kabisa. Leo nasema kidogo ku Burundi, labda msiseme seme mbona una changer content. Burundi ni mahali ambapo kila mtu anaweza akatembelee naye akajionee kwa macho yake. Sababu Burundi ni mahali ambapo Warundi wanapenda nchi yao. Ile ni kitu ya kwanza. Wanafurahia. Yaani Warundi ni wa kwanza kufurahi. Ukienda pale ngambo za Ndagala, kule ngambo ya maji kule Kusaga plage kule, ukienda kule kubichi kule utaona Warundi wanafurahi sana. Banakuwa na mwimbaji wao mwa wanamuita Lolilo. Barundi, napenda sana Burundi, napenda sana Warundi na Burundi, maana ni wandugu zangu ambao kabisa nimewafurahia sana katika siku zangu zote. Hata nikisema jambo kwenu Warundi wote mali munapokuwa, uko kwenu ni pazuri kabisa na amani iko muinchi ya Burundi. Ndafika Burundi siku gani bwana? Barundi, nataka siku moja nifike kwenu kabisa, munisongee ile wanaita lobe, lobe ile munisongee rowe. Wanasema rowe. Tunasema lobe, yani ile amuliani ile lobe. Na mikeke ya kukalangiwa, na wala kanyama bwana. Barundi, tutacelebrate pamoja kabisa. Wakati mmoja hivi nitafika Bujumbura ndani, taingia ndani mimi, si vile ndugu zangu, tutaingia ndani tuseme Kirundi, tukivuge neza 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 tukivuge neza Kirundi chachu, sivyo? Barundi wanapiga mikono wanasema maraba Kolomboka. Ulizaliwaka wapi? Mimi kabisa unajua tu kama mimi ni yule yule mwenyekiti mwenyewe Kolomboka.
Ambaye kabisa nimekuletea vipate vya asubuhi, nikikwambia kama ni mimi jogoo ya asubuhi nikiwika, nikikwambia lamka nikupatie habari bwana za Burundi, za wapi za wapi, kote tunaenda Afrika, tunaenda hapa kwetu, na masaa za mchana tunakuwa pamoja na Patrick akitupatia moja kwa moja habari zetu za michezo, akitupatia na habari zingine. Patrick tutakuwa tuko naye masaa ya saa 4 na saa za mchana kati. Yani nikwambie tu kama mambo inaendelea kuwa mambo na mambo inaendelea kuwa kabisa katika chonjo lake. E bwana, mambo iko bien, na siku zinazokuwa mbele hapa tutaanza kuwapatia live, tunawapatia live kabisa bila woga, bila kuangalia pembeni wala wapi, maana tunaaminia vipande vyetu vine ambavyo kabisa Mungu amekuwa ajili yetu. Tunarudi hapa kwetu kabisa, nikikwambia kama BUKAVU Bagahoko wanakuwa na boga. Sababu gani? BUKAVU Bagahoko wanakuwa na boga sababu bazalendo banaendelea kabisa kukaba mingini mingi sana hapa karibu na BUKAVU. Yani nikwambie tu kama mingini mingi sana imekuwa katika mikono ya wazalendo, yani ma village mengi sana ya hapa Kabare, ya Walungu, ya mahali pengi pengi kabisa kunaendelea kuwa katika mikono ya wazashu, wazashi, wazamama. Yani kuna watu ambao wao hawajaelewa mapambano jinsi ilivyo, na hawa watu wanaitwa watretre. Donc ni kusema watretre ni wale wasaliti ambao wamesaliti wenzao, wamesaliti mama zao, wamesaliti nchi yao. Bwana, nikwambie kama hawa ni watu wabaya sana. Hakuna mtu mbaya kama vile msaliti ndani ya vita. Na hapa kabisa wasaliti hawataona Mungu, sababu ni Wayuda, watajitundika baada hapa kidogo. Ni kusema ya kwamba kuna Wayuda wengi wanakuwa ndani ya nchi yetu, na hawa wamepana nchi, wanawaweka hata maadui ndani ya nyumba zao. Pale Walungu kulibanwa mama mmoja, mama ambaye ni mlimai, anabanwa akiweka wagahoko ndani ya nyumba yake, anawaweka ndani ya nyumba yake. Mama huyu wanamuita Simire hapa Walungu Burale, amekamatwa akitafuta kuingiza infiltration ngambo za Burale. Na hapa kabisa huyu mama alikuwa kahaba, ni mama ambaye anajulikana kwa kuwapokea wageni katika hali ya ukahaba, na hasa huyu mama aliwaweka wanyanguzi 7 ndani ya nyumba yake, alafu mtoto akatoka akaenda ambia wazalendo Simba wa Nkutu pamoja na wengine ati ya kwamba tunaona watu wengi ndani ya nyumba yetu ila hatujui ni wanani. Hapa kabisa mtoto yule mpenda Kongo, ule mtoto yeye alitoka mpenda Kongo, na mama alikamatwa na wale wagahoko wakakamatwa. Kuja kuulizwa wakakutana kama ni wagahoko tena wa special force ya nchi jirani. Alafu hapo ilikuwa kitu kikubwa zaidi ambayo Simba wa Nkutu huyu ni mzalendo mkubwa ambaye ameongoza kabisa kikosi chake vizuri hapa Walungu, pamoja na Foka Mike akisindikizwa pamoja na Nyakiliba, huyu baba wa Mwenga huyu kabisa. Unajua hapa ilikuwa ni kitu moja cha ajabu sana. Mambo iliendekaje? Mambo iliendekaje? Yaani ni kusema wao walikuwa najua kama huyu mama hawezi akapane habari. Walikuwa wanajua sababu walimupa pesa za kutosha. Pesa za kutosha. Alikuwa anaenda kuwatafutia chakula, alikuwa anaenda Tafutia maji ya kunawa, alikuwa anaenda akawapigia vizuri kabisa, na wakaishi pale wakati ya kutosha. Wanasema ya kwamba wamefanya pale karibuni juma moya wakichunga wenzao ambao wako BUKAVU kufika, na hapa walikuwa wametoka saa moja za magharibi, wanaenda wanakaa kwenye bar, alafu wanakunya na wako wanaangalia mambo, wanapiga picha, wanapiga picha. Yani unaona kama walikuwa ndani ya kazi kamili kabisa. Fanyeni angalisho wa ndugu wetu wa Uvira, fanyeni angalisho. Kuna watu ambao wamejipanga kuwa ni wapasha habari, na wao wamekuja katika muji huyu huyu wa Uvira. Wamekuja kama vile watu ambao wanakuja kupasha habari ama wanakuja kutafuta habari. Wako wapasha habari kabisa ambao wamejifanya kuwa wapasha habari, lakini nao wanakuja kwa habari ya kutafuta kupeleleza mji wa Uvira inakuwa namna gani, inaishi namna gani, batu biko namna gani, wazalendo wanajipangaje, FARDC inajipangaje. Yani wameingiza viingizo vingi sana ili kwamba wapate kuangalia kama wanaweza kufikia kitu gani. Lakini kinachosemeka ni kwamba hawa wanakuja kuwa wa espion, wapelelezi wa hawa wa M23. Maana wamejifunza Uvira na Wavira wanashindwa. Alafu Uvira na Wavira wamewapiga mweleka, mimi nakwambia. Na hapa kabisa inakuwa ni changamoto, changamoto kabisa. Wapelelezi wote ambao wako ndani ya Uvira tulisha ya kwenye muko na tulishajua namna gani tutawalancer ili kwamba mtoke mshimbu zenye muko ndani. Njia zote, stratégie zote tutasema hapa, yaani hatuna woga hata saa moja. Nikwambie tu kama ponda subscribe yako, fanya share kwa watu wengi bwana. Yani publier kwa watu wengi na uponde subscribe. Ni kitu ya mzuri sana. S'abonner massivement et partager cette vidéo partout dans tous les groupes et aussi fais l'analyse dans notre commentaire. Fais les commentaires, faites-nous un petit message de commentaires, et ça va être bien vraiment. Hein, si ni mzuri ndugu zangu, sala hata mwa commentaire moko boye kuna tomona ndenge makambo ekozala awa. Sala commentaire, sala s'abonner, il faut que tu t'abonnes quoi. Hein? Ni vile kabisa. C'est bon mes frères et sœurs. Kabisa, soutenons notre chaîne de Kolomboka. Hein? Soutenons notre chaîne. C'est votre chaîne aussi. Hein? Il faut que tu soutenir ça. Soutenir notre chaîne parce que c'est la chaîne de vivacité. Hein? C'est la chaîne de la réalité, vérité, et nous travaillons pour toi. Alors, c'est bon, mesdames et messieurs. Mesdames et messieurs, soutenons notre chaîne de Kolomboka. Kolomboka Azagaka, Congolais pur, des pères, des mères. Je ne crains rien. Je suis ici à Goma. Et c'est lui qui a affaire avec moi. Look me, don't problem. I have here. I stand here. I stay here to the Goma City, Goma Town. Niko hapa kabisa, bila shaka kabisa. Ile ni Kiingereza ya Kolomboka wane. Mwana mule andi mwenge. Mwana mule andi mwenge. Abale abose tunasema banyo bamaye twatenda muongwa. Nye bote benye muko kule Uvira nani muko Kamituga, Mwenga, muko Lugushwa, Mapale kule kote tunasema jambo yenu bwana, msiseme kama sikubasalimia.
Benye biko Pangi, benye biko kule wa, Lubumbashi, wapi Barega, kote kwenye muko mudunia mzima, tunasema jambo yenu. Na bandugu yetu wa Mushi tunasema jambo yenu. Bavira, Bavira tunasema jambo yenu. Nyie bote kabisa tunasema jambo. Babembe, Babembe wa ndugu yangu, Babembe ba petit frère. Ba petit mpigane, mpigane. Mlete changamoto, msaidie mzee Yakutumba ule neni mloko yangu. Warega mko nguvu sana, si ni vile ndugu zangu. Asante sana wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka. Constant Mutamba, Constant Mutamba anapata bisirani sana mu de cassation ya byake vyenye iko napigana navyo kule, kila mtu anakuwa na mafimbo yake bwana, hmm? Yani Constant Mutamba dossier iko enda inabadilika, ilikuwa ya franga inakuwa ya vie privée. Donc unakutana batu biko wanaenda wananyorosha kartasi, donc biko wananyorosha kartasi mpaka inakiafikia ku vie privée ya mutu. Balianza franga, Constant Mutamba anabambia mie sikukulaka franga, munani akize nilikula franga, me sikukulaka franga, franga yenu iko mubanki. Ndio Constant Mutamba ule. Me procureur anasema no, kuko ingine dossier ya bamama hapo napiga bamama mchopuro sana, tunataka tuyue eske huyu mama mwenye analeta accusation yake ya mchopuro ulimpiga bikwa. Constant Mutamba anasema hii ni ma création zenu zile munaanza créer mi lakini uvia yangu ananifurahisha sana. Aseme hii ni ma création zenu munaanza créer hizi, muko na créer mabo juu muangalie gisi gani mie mutanikase mubyenu, hakuna shida, me nikitaka ndabitoka amo. Ni Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, tukikwambia tu kama asubuhi njema kwenu nyote, na Mungu aendelee kuwabariki. Ni mimi wenu yule yule wa kufa na kuzika.